Ipo haja ya serikali kuweka bayana kuhusu umri wa vijana kabla ya uzee, kwani hili litasaidia kutambua changamoto lakini pia mahitaji yao na hata kunufaika na mikopo ya halmashauri ambayo ni asilimia 4. Aidha, kuna umuhimu wa serikali kuangalia upya sera ya elimu ili wanafunzi wote wa Kitanzania wanufaike. Haya yamejiri wakati wa mazungumzo ya ushiriki na wabunge vijana kuhusu mahitaji, vipaumbele na mapendekezo ya sera kwa vijana, mkutano ambao umeandaliwa na shirika la kitaifa la maendeleo la kiushirikiano kwa vijana, Youth Partnership Countrywide, yani YPC. Mratibu wa miradi kutoka YPC Fred Mtei amesoma mapendekezo yao kama ifuatavyo.
Kwenye mapendekezo kuhusu elimu, tulivyoona kama vijana na tuliomba kwamba serikali iweke walimu hasa wa kutosha katika kutoa mafunzo kwa walimu wapya na wale waliopo na wale wanaoingia kazini ili waendane na mfumo uliopo. Lakini boresha maslahi ya walimu ikiwemo kuanzia mishahara, kuanzia bima za afya na nyumba zao za makazi kama inawezekana, wanaokaa mbali na maeneo ya elimu. Lakini pia waboreshe vifaa vya kujifunzia na miundombinu kama vile maabara, maktaba na mifumo ya kimitandao kwenye shule mbalimbali ili ziweze kuendana na mfumo unaotolewa wa elimu wa sasa hivi za kidijitali kama nchi zingine jirani na sehemu zingine walivyo. Lakini kwa habari ya miundombinu, tulikuwa kama vijana tunaomba kwamba serikali kama itawezesha kuwe na miundombinu rafiki kwa wasichana na wanafunzi wenye ulemavu, hii nikiwepo pamoja na miundombinu ya maji.
Nusrat Hanje ni mbunge wa viti maalum na hapa anatoa maoni kwenye mkutano huu.
Lakini mimi niko mbinafsi kidogo. Yaani mimi chote kinachofanyika kwanza niko mbinafsi, nataka Watanzania wanufaike, lakini pia vijana, kwa sababu at the end of the day vijana ndio wenye nguvu, ndio energetic ambao tunategemea waende, kama ni investment kufanya Kenya, kama ni kufanya investment ndani ya nchi. Ni nafasi yetu kama wabunge vijana kuzungumza, kwa sababu tunategemea opportunities zote zinazopatikana ndani na nje ya nchi ziwe to our benefit.
Aidha, mbunge wa jimbo la Momba Condester Chalwi anasema hivi:
Tofauti yetu pia iko kwenye mtazamo wetu kwenye jamii nzima, namna ambavyo tunatazama kwamba vijana unaweza ukakuta wanashabikia kile ambacho ni kitu cha kawaida, hakimuingizii hata hela, lakini ni kitu ambacho kwenye jamii kinaweza kikaenda viral kwa urahisi kuliko kitu kizuri. Sasa basi, kwa sababu hiyo ndo kaliba yetu kwa asilimia kubwa vijana wengi wa Kitanzania. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba tutumie nyenzo hizo hizo kwenda kutoa elimu kwa vijana wetu, wakati mwingine kwa identify opportunity kwenye eneo husika.
Mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini Asa Makaniki amekuja na hii hapa hoja.
Jambo lingine ni elimu. Tunazungumzia elimu ya kidijitali. Hii elimu ya kidijitali ikamguse nani? Yaani mifumo hairuhusu hilo jambo. Nikueleze tu wazi. Mifumo ya nchi yetu hairuhusu hilo tunalopigia kelele. Ukienda kuna sehemu kubwa sana ya nchi hii, hata kuaccess hata hii network yenyewe tulionayo hii ya shida haipo. Sasa unapeleka elimu ya kidijitali ili imsaidie nani? Ikamsaidia kijana wa Dar es Salaam au ndo tunayemwongelea? Kwa sababu ukishafika maeneo tu ya Tabora kushuka hata kwetu Kigoma huko hakuna hicho kitu. Sasa ningependa tujaribu kuwa specific kwamba tunachokitaka je, kinatusaidia au kinakwenda kusaidia portion ya watu tunaoongelea.
Hawa Mchafu ni mbunge wa viti maalum lakini pia mlezi wa bunge vijana.
Challenge alichoongea mbunge kijana mwenzangu wa pale Kigoma, ila bado katika dhamira hiyo hiyo ya sisi vijana kusugua vichwa vyetu mifumo ya kidigitali, na kwa sababu nimelikuta tu ndo yeye akilizungumza. Mimi nilikuwa bunge liloisha kamati ya miundombinu, kwa hiyo TTCL tunao kule, na pengine naweza nikasema jitihada kidogo ya TTCL kupeleka hii mifumo ya kidigitali au ya TEHAMA katika mashule yetu limekuwa hilo likifanyika na wamejitahidi kwa kiasi kikubwa. Sasa nilikuwa nafikiri labda kwa hapa tulipoanzisha ili dai au pendekezo alilolitoa wenzetu la mifumo ya kidigitali, kuliko kusema kwamba bado, mimi nilikuwa nafikiri tuanzie hapa tulipoanzia.
Kaimu mwenyekiti wa shirikisho la wabunge vijana ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Busokelo Atupele Fred Mwakibete amesema pamoja na kujadili mahitaji ya vijana na changamoto wanazokumbana nazo, wao kama wabunge watawawakilisha bungeni ili kuona namna ya kutatua hali hiyo.
Hilo ikumbukwe kwamba kila mbunge atakayepata fursa ya kuongea bungeni lazima haya tukayasemee, licha ya kwamba tutahitaji pia kama mna supportive document zozote ili kujengea Uzito wa hoja. Kwa mfano kama vile kule Zanzibar tumesema baraza lipo na linafanya kazi. Kwa nini huku bara haifanyi kazi wakati ni nchi moja? Vitu kama hivyo, yani kuelaborate zaidi hizo hoja zetu, isiishie tu kwamba tunataka hiki kianzishwe basi, kinataka hiki, yani na mashiko yake. Kama mnayo itakuwa vizuri zaidi. Lakini pili, tutaomba sana hizo presentations zenu mkitutumia kwa njia ya WhatsApp ama email ili tuanze kuzisoma kuanzia sasa.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa YPC Israel Lunde ametoa ushauri kwa serikali na kuwaomba vijana kushiriki kikamilifu kwenye semina na mikutano ya uhamasishaji ili kuwanoa katika nyanja mbalimbali.
Sisi tutaendelea mafunzo. Kwa mfano, wakati tunajiandaa na ugombea, mashirika 13 ya vijana tulikutana Dar es Salaam, tukaitisha vyama 6, 7 zilifika, cha saba kilikuja kuomba pale pale. Vijana walikuwa wagombea, lakini ndio hivyo kwamba sio lazima wote mliogombea mshinde na wote mliotia nia kwamba mtapitishwa na vyama, lakini ni kwamba sisi tunawaandaa vijana mafunzo zaidi, kwa mfano kuandaa wagombee, kuandaa mbinu za ushawishi na utetezi, kuandaa mbinu za ujasiriamali na ufanyaji biashara, mbinu tu za namna ya kuhusiana na jamii na kutandana nchini na nje ya nchi. Mambo haya tunayafanya. Kwa hiyo tunajaribu kuandaa, lakini huwa inafika kipindi kama alivyosema Fredi, tumeongea ongea haya mambo yalete mabadiliko kwenye sera na mifumo. Ndio maana sasa anakuja hii tunaita ni high level engagement session, ni high level. Ikishafika hapa na ukapata bahati ya kusikilizwa. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma kabla hatujajua jinsi ya kuwashirikisha wabunge, tuliita kikao na ndani shirika linaloitwa Policy Forum. Alikuja mbunge moja, bahati mbaya tukujua saikolojia. Kumbe wabunge wako na vitu vingi na inabidi uwe na makini, ongea nao kwa kifupi na uangalie kipindi gani wapate. Kwa hiyo maanake ni kwamba tukibahatika kama hivi mmetusikiliza, sisi tunawashukuru.